Karibuni sana vijana. Kwa majina naitwa Dr. Victor Exaucé. Mnaweza kujitambulisha kwanza?
Amadarpe
na Kayumba.
Amadarpe na Kayumba. Kati yenu mgonjwa ni nani?
Mimi Kayumba.
Kayumba, wewe ndo mgonjwa? Kayumba. Sasa kabla tujakamata vipimo, tunaomba 10,000 ya vipimo.
Mimi sina hizo.
Kwa nini sasa kaka?
Mimi hoi masikini, hali yangu mwenzangu na mie.
Watu wanaotani kiukweli. Afu unapata bahati sababu kaka yako ni mmoja katika madaktari wanaotumika katika hospitali hii. Ulipokuja kwenye matibabu bila hela uliwaziaje?
Mimi nilidhani mwenzangu na mie utanituza kwa shida na raha.
Acha mbwembwe ni kutunze, hakuna hospitali ya bure baba. Anyway, unaumwa nini?
Moyo unaumia.
Moyo unaumia. Tofauti na hiyo, una shida gani tena?
Moyo unaniwaka moto.
Moyo unawaka moto. Hili si kama tatizo moja tu. Anyway, ngoja kwanza nikupime. Pita hivi.
Usiudonyoe moyo, nitaja kufa kihoro.
Sitoudonyoa baba. Anyway, yani ni kama maji iko na kwenda sana spidi kuliko damu. Dokta, mdogo wako ni kitu gani waga kinamsumbua sana?
Presha inapanda, presha inashuka.
Wewe una tatizo la presha? Presha inakutatiza kivipi?
Presha inashuka inapanda.
Presha inapanda na kushuka. Akiukweli utakuwa mgonjwa. Hebu sogea kwanza nikupime. Usivue ninachokuvika.
Sijui tavua cha ulichonifika.
Ya. Nini sasa baba?
Natetemeka krikiki.
Ya. Pressure inashuka sana. Nini tatizo baba? Waga unawaza nini sana? Au unawaza mapenzi?
Siku hizi mapenzi hakuna.
Mapenzi hakuna kivipi sasa? Anyway, sasa unavyosema siku hizi mapenzi hakuna, waga wanasumbuliwa na nini zaidi? Sababu kipimo kimegundua magonjwa mingi sana. Labda usubiri tu kufa.
Siamini ndoto zangu.
Utaamini sasa. Waga wanasema kila mara mficha marazi kifo muumbua.
Hivi umedhamiria basi nambeka unatania.
Sijakutania. Daktari kamili waga mtanii sana mgonjwa. Hivi hapo mtani hakuna hata mtu anakuzungumzia kama wewe unagonda?
Nimeambiwa na wengi.
Pole sana. Ndio maana waga anasema kila mara mficha marazi kifo muumbua. Amadarpe, ndugu yako waga anatumia sana chakula gani hapo nyumbani?
Samaki, miogo, matembele.
Mtu kamili hapashi kuchanga chakula namna hiyo.
Anakudanganya.
Mficha marazi kifo muumbua. Ndugu yako hawezi kusema bongo.
Oh shit!